Katika mambo ambayo pia tutatakiwa kuzinduka nayo na kukumbushana ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni baadhi ya watu kuhusisha usiku huu wa tarehe 15. Tumeeleza dalili hapo zinazoonesha ubora wa mwezi huu wa Ramadhan, lakini na usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban na ubora wa nusu ya usiku wa mwezi huu kwamba Allah huwasamehe waja wake. Kuna baadhi ya watu kwa kupitia ubora huu uliothibiti wakafanya mambo ambayo hakuyafundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna baadhi ya Waislamu wanahusisha usiku wa tarehe 15 mwezi wa Shaaban, wanasimama wakikesha kwa kuswali, lakini wanakesha kwa kufanya dhikri, wanakesha kwa kuomba dua. Lakini sio hivyo, kuna watu wanatumiana meseji za kuombana msamaha, nisamehe, tusameheane, nisamehe na mfano hayo, ndani ya usiku huu wa tarehe 15. Haya mambo haya kuhusisha usiku huu wa tarehe 15 kwa kusimama kuswali, kufanya adhkar maalum na kuomba dua maalum na kutumiana message na jumbe mbalimbali za kuombana msamaha, haya kuyafanya ndani ya siku huu, usiku huu ni uzushi ambapo hayakupatikana mafundisho haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapo utaona namna gani watu wanavyopotea. Watu wanaacha yaliyokuwa sahihi, wanashikamana na yale yasiyokuwa sahihi. Tunaambiwa tufanye matendo mema ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tukithirishe kufunga ndani ya Shaaban. Mtu hafanyi mema wala hafungi, anasubiri tarehe 15, usiku wa tarehe 15 anaanzisha ibada ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Allah subhanahu wa ta'ala hakutufundisha, wala Mtume alayhi salatu wasalam hakutufundisha. Katika nukta hii, ndugu zangu katika imani, watu wengi wataharibikiwa matendo yao kwa sababu ya kutanguliza akili na vile wanavyoona. Ni kweli usiku huu ni wa msamaha, lakini wapi Mtume alisimama akikesha usiku kwa kuswali asubiri huo msamaha? Hakuna. Ukifanya utaratibu huu unakuwa umeleta uzushi katika dini, umefanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha. Kitu gani kinawapelekea watu hawa kufanya? Sababu ni moja tu, wametanguliza akili zao, wakaona kwamba hakuna ubaya, na hata ukiwahoji watakwambia kwani kuna ubaya gani kufanya hilo? Wakasahau kwamba katika dini yetu sisi haiendeshwi na lojiki zetu tunavyoona sisi. Dini yetu sisi ni kukopi na kupesti. Kama ungeambiwa kwamba wewe ukitembea barabarani kila ukikuta mtaro uruke, tungeruka. Lakini kwa sababu hatukuambiwa hatufanyi. Dini hii usalama wake upo kwenye kukopi na kupesti, sio masala ya kutanguliza lojiki yako, akili yako unavyoona wewe, kwa sababu mtazamo wako wewe sio mtazamo wa sheria. Fata sheria inavyokuelekeza, hata kama nafsi yako itakuwa inaona kwamba haisapoti hilo, fata, na ndiyo usalama wako. Ndiyo maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba lau kana dinu birra'i lakana asfala alkhuffi aula bimashi min a'la. Dini hii ingekuwa inaendeshwa kwa rai za watu, tunakaa tu, mzee fulani unaonaje ili vipi? Ah, sawa. Na mimi nikija bwana vipi? Ah, sawa, tufanye. Lau kama dini hii, Ali sahaba mkubwa huyu anasema, lau kama dini hii ingekuwa inaendeshwa kwa akili zetu sisi na mitazamo ya kibinadamu, ingekuwa kufuta chini ya hofu ni bora zaidi kuliko kufuta juu. Sasa Ali ibn Abi Talib anatuambia lau kama dini hii ingekuwa inaendeshwa na akili na mitazamo ya watu, basi tungetakiwa kufuta chini kuliko juu, kwa sababu lojiki inaonesha kwamba chini ndo kuna kanyaga, kama ni tope, ni vumbi na uchafu inapatikana chini. Lakini sheria haikuambia ufute chini, imekwambia ufute wapi? Ufute juu. Hii ni kuonesha kwamba dini yetu sisi hatutakiwi kuzidisha wala kupunguza yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Na haya ndiyo tunawalingania watu siku zote. Masala ya kutanguliza fikra yako, utafanya matendo mema mengi, alafu mbele ya Allah utakuta ni habaa manthura, hauna malipo yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni matendo umeyafanya kwa kulingana na akili yako na mtazamo wako wewe, sio kufuata maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam.